Sio kwamba vile viwanja wanavyouziwa sio halali. Naweza kusema ni halali kwa sababu makampuni yanapewa kibali cha kupanga na kupima na manispaa husika. Sawa. Wakishaandaa mipango yao inapitia ngazi ya manispaa ndipo inakuja wizarani. Kwa hiyo kama kampuni kweli imepanga eneo lake na imepima, maana yake atakuwa na nyaraka sahihi tulizopitisha wizara. Kwenye mipango miji maana yake atakuwa na mchoro wa mipango miji ambao umeidhinishwa na wizara. Na kwenye ule mchoro kuna sehemu kabisa imeandikwa kwamba imeidhinishwa na kuna sahihi kabisa za wakurugenzi waliopitisha huo mchoro. Hata kwenye upimaji vivyo hivyo, lazima kampuni, kwa sababu wizara tukishaidhinisha tunatoa nakala kwa muhusika kwamba ulileta maombi ya mchoro wa mpango miji, tumeidhinisha nakala yako hii. Ulileta maombi ya kuidhinisha upimaji wa viwanja hivi, nakala yako ni hii. Kwa hiyo mwananchi anapoenda kununua kiwanja kwenye kampuni binafsi anatakiwa aonyeshwe dokumenti mbili ambazo wizara imeidhinisha. Ya kwanza, mchoro wa mipango miji wa hilo eneo ambayo ilipanga na kuidhinisha na wizara. La pili, michoro ya upimaji wa viwanja au kiwanja kimoja kimoja. Na kiwanja ambacho kimepimwa na kimeidhinishwa na wizara kinakuwa na namba ya kiwanja, kinakuwa na ukubwa wa kiwanja umeandikwa, na zile alama za upimaji zote zinakuwa ndani ya hiyo ramani. Umeona? Na mwisho wa siku na signature za mkurugenzi aliyoidhinisha upimaji wa hicho kiwanja. Kwa hiyo ukikuta kampuni haijakupa hizo nyaraka mbili kukuonyesha, basi tambua kwamba hapo hilo eneo watu hawajapima, ila wameandaa tu michoro kuonyesha kwamba hilo eneo limepimwa.
UFM kutoka